Mimi naitwa Jacob Tesha. Nimekuwa mtangazaji wa redio Tanzania miaka mingi, nimetangaza redio za nje, nimekuwa msaidizi wa waziri mkuu kwa miaka 10. Na nimeendelea kufanya majukumu mengine ya kijamii. Sasa hivi mimi ni mjumbe wa kamati ya maudhui ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA.
Ndio.
Kwa uchache hayo ndio maelezo kunihusu mimi.
Sawa, tumekuona leo umefika katika mahafali, tumeambiwa ni mahafali ya 13 kama sikosei, katika hii shule. Nini umekiona cha tofauti katika shule hii?
Mimi kwenye shule hii sio mgeni.
Ndio.
Nilipata bahati pia mwaka jana kuheshimishwa na uongozi wa shule ili nije kuwa mgeni rasmi kwenye mahafali yao ya mwaka jana, na mwaka huu tena wamenialika tena. Kwa hiyo kijumla mimi sio mgeni sana wa shule hii. Ukitokea pale tulikoiacha mwaka jana au nilikoiacha mimi mwaka jana na sasa, na nimekuwa napata maelezo mbalimbali kutoka kwa uongozi wa shule, kwa mwalimu mkuu, nimekuwa nazungumza pia na wajumbe wa bodi ya shule. Inaonekana kuna hatua imepigwa.
Ndio.
Ukiangalia kule nyuma unaona wanafunzi ni wengi, lakini wanaobahatika kuingia daraja la kwanza, la pili na la tatu ni wachache. Wengi wanakwenda daraja la 4 na 0. Sasa kwa taarifa ambazo tayari ninazo ni kwamba mwaka huu katika mitihani ya moko shule imeweza kufuta habari ya sifuri.
Ndio.
Hawana sifuri kwenye matokeo ya moko mwaka huu. Kwa hiyo hiyo ni hatua mojawapo. Sasa wananiambia pia kwamba kwenye mitihani ya mwaka huu ya mwisho kwa wale wanaomaliza kidato cha 4 wanategemea kabisa kwamba sifuri itakuwa ni historia na haitarudi. Lakini pia wanajitahidi pia, na bado muda wanao wa kuongeza jitihada, kwa maana ya uongozi wa chuo, management na walimu na wanafunzi kwa jumla wamejizatiti ili sasa kuondoka kuwa na wanafunzi wengi ambao wanatoka na division 4 au ile nafasi ya 4, daraja la 4, waweze kwenda huku juu kwenye daraja la kwanza, la pili na la tatu.
Ndio.
Na mimi nafikiri kwa kweli sasa kama wameweza kufanikiwa kuondoa zero, sifuri wameondokana nayo, kazi kubwa sasa iko kwenye hawa wanaoishia division 4. Kwa sababu sasa kama unakuwa na division 4 wanakuwa ndio wengi, kidogo haileti sura nzuri. Kwa hiyo mimi nakubaliana na uongozi wa chuo, nakubaliana na bodi ya chuo na wazazi niliozungumza nao kwamba sasa wana matumaini makubwa kwamba shule imefanya jitihada zote zinazowezekana ili kuhakikisha kwamba mwaka huu matokeo yatakuwa ni ya aina yake na watakuwa wamevunja rekodi kwa aina fulani.
Sawa, serikali ya awamu ya sita imefanya elimu bure kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha sita. Sasa wito wako kwa wazazi wengine wamekuwa hawana msukumo mkubwa katika shule hizi za kata, labda wanahofia utoaji wa elimu unakuwa ni duni. Wito wako wewe kama mzazi sasa kwa wazazi wengine juu ya taaluma inayotolewa katika shule za namna hii?
Pale mwanzo zilipoanza shule za aina hii, shule za kata kama tulivyoziita, wengine wakiziita za Kayumba na kadhalika, kidogo zilitia mashaka.
Ndio. Kabisa.
Kwa nini zilitia mashaka? Maandalizi yalikuwa duni. Wewe unakubaliana, nafikiri wote tunakubali kwamba tuliingia kwenye zoezi hili tukiwa na maandalizi duni. Lakini kwa kipindi ambacho tumekwenda sasa hivi, baadhi ya shule za kata hizi tunazoziita za Kayumba zina mafanikio sasa, zinashindana na zile za serikali zilizokuwepo kwa miaka hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo mimi wito wangu ni kwamba hizi ni shule nzuri tu, na mzazi asijisikie vibaya anaposikia mtoto wake amekuja kwenye shule za namna hii, aone kama ni shule kama itakavyokuwa shule nyingine ile za zamani. Kwa Dar es Salaam kwa mfano, kina Azania, kina Tambaza, kina nani, hawa nao wako mbioni na wana maendeleo mazuri. Ninachotaka kusisitiza hapa, umegusia eneo la wazazi.
Ndio.
Wazazi wengi hasa sisi wa kiume bado tunaona kama jitihada za kumuhimiza mtoto asome kwa bidii shuleni, ahudhurie vizuri, asiwe mtoro, awe na nidhamu shuleni, kama vile tumewaachia kina mama zaidi, wake zetu tumewaachia zaidi kwamba wao ndio washughulike hapo. Hata ukiangalia mahafali haya ya leo utaona mahudhurio kina mama ni wengi kuliko kina baba.
Kabisa.
Sasa hata ujumbe kama huu ukitaka kuufikisha, kina baba hawapo.
Tuna tabia ya kuwahimiza kina mama, nendeni nyinyi, nendeni mkahudhurie mahafali ya mwanao, nenda kahudhurie mahafali ya mwanao, we babu unabaki nyumbani. Sasa matokeo yake unakuta sasa mtoto anakuwa yuko chini ya uangalizi wa mama zaidi kuliko mama na baba. Mimi nafikiri hapa sio sawa sawa. Na nasisitiza hilo zaidi kwa sababu gani? Sasa hivi dunia imebadilika. Mtoto wa shule ya sekondari sasa sio sawa sawa na mtoto wa shule ya sekondari enzi zetu sisi. Dunia ya sasa ina mambo mengi na changamoto, ina vishawishi vingi sana. Sasa ili kuweza kumsaidia huyu mtoto afanikiwe, afanye mambo yake vizuri na akubalike na jamii, kwa kweli ni lazima baba na mama wawe mstari wa mbele kukaa karibu na huyu kijana wao, kumsikiliza kila siku, amekwenda shule, amefanyia nini, anaendeleaje, kuwasiliana na walimu, jamani, mwanangu anasoma hapa, ana maendeleo gani, kuna shida gani? Yani iwe ni kazi, zoezi la baba na mama. Tukiendelea kama zamani kwamba baba unaacha watoto, mama yupo atashughulika, watoto hao wanaharibika. Lazima wote tushirikiane, baba na mama, kuwasimamia hawa watoto ili waweze kuibuka wanafunzi wazuri, waweze kuibuka wameshinda vishawishi vya dunia vya sasa hivi. Dunia imebadilika sasa hivi, mitandao ya kijamii inawaharibu sana vijana wetu. Na sasa huwezi kumzuia kijana kwamba usiwe na simu ya kisasa. Simu sasa hivi kila mtu anayo. Tena utashangaa sasa, mimi siku za nyuma walikuwa nasema kujua jamii yenye ulofa ulofa, maskini maskini ni pamoja na kukosa huduma ya simu. Sasa Tanzania sasa hivi ukipita, na nafikiri kwa takwimu za TCRA, wanaomiliki simu sasa hivi Tanzania ni mamilioni kwa mamilioni, na baadhi ya hao ni hao wanafunzi. Sasa ukija kwenye simu za kisasa ndio wengi vile vile. Sasa kwenye simu za kisasa sasa kuna elimu zake nyingi. Sasa mwanafunzi huyu asipokuwa na usimamizi madhubuti atayumba. Dunia imebadilika, vishawishi vya dunia ni vingi, changamoto nyingi. Sasa tusipopata usimamizi, ndio nasema sasa baba na mama wasimame imara kumlea huyu mtoto, lakini pia na jamii nzima. Turudi kule zamani kwamba mtoto sio wa kwako wewe baba na mama tu, mtoto ni wa jamii. Kwa hiyo hata jamii mahali fulani mtoto anaonekana hana nidhamu ya kutosha, mtu atokeze tu kumwambia kijana hivi, sidhani kama ndio nidhamu. Kumrudisha kwenye mstari. Habari ya kusema sio mtoto wangu, tuchukulia sasa hivi kila jamii, kila mzazi, kila jamii, kila binadamu, yani watoto ni wetu sote, sio wa baba na mama tu.
Kila mzazi.
Kila mtu wote. Kwa hiyo tukiona mahali wanakwenda vibaya, tuwaelekeze, tuwasaidie. Sasa swala la lugha, sasa sijui mawazo yangu mtasema ni ya kizamani au ya namna gani, lakini mimi nafikiri kwamba tumefika mahali Kiswahili sawa kinajitosheleza.
Ndio.
Mimi nakubali kabisa. Na sasa hivi Kiswahili sasa hata vijijini lugha za kienyeji zinaanza kufutika futika.
Ndio.
Ukienda kijijini kule hata wazee wanazungumza Kiswahili tena kizuri. Lakini sasa turudi nyuma, tuende Msumbiji hapa. Msumbiji wamepata uhuru baada yetu. Msumbiji ni koloni la zamani la Mreno. Kwa hiyo Msumbiji walikuwa na lugha za kienyeji na Kireno. Hapa katikati wakaja kuona huyu mkoloni, kwanza Mreno alikuwa ni mkoloni dhaifu sana. Ukilinganisha na wakoloni wale wengine, Mreno alikuwa dhaifu sana, hana nguvu. Kwa hiyo uking'ang'ania Kireno chako hakikupeleki mbali. Sasa hivi wenzetu Msumbiji pale wanatumia Kireno, lakini Kiingereza kinatumika na Kiswahili kinatumika. Yaani unapanua lugha. Mimi ninachosema ni kwamba ukiwa na lugha nyingi zinakupa upeo. Hata ukienda mahali unaomba kazi, ukiwaambia mimi nazungumza hiki na hiki na hiki, wanaona he's the right person. Yaani hata kwetu hapa leo mimi naweza kwenda mahali nikasema mimi kwa mfano nazungumza Kiingereza, Kiswahili, na Kifaransa. Na wewe ukaishia tu kwenye Kiingereza tena hiki cha kokota okota, nitakupiku. Kwa hiyo mimi ninachosema lugha mimi nafikiri sio mbaya, bado tuendelee kufundisha kwa Kiingereza.
Kabisa. Ndio.
Basi kama hiyo inaonekana haiwezekani, basi Kiingereza kipewe mkazo fulani kiasi kwamba kama leo tunafundisha kwa Kiingereza na tunaona kabisa kiwango cha Kiingereza kinashuka. Sasa kifundisho kwa namna fulani kiasi kwamba sasa kisitupiliwe mbali kwamba Kiingereza hakifai. Kiingereza bado kinafaa, na mimi nasema sio Kiingereza tu, Nimekupa mfano wa Msumbiji, nikupe hata mfano wa Rwanda. Rwanda wale walikuwa na Kinyarwanda chao. Makabila kule na mambo ya ukabila na mambo ya vita vya wenyewe kwa wenyewe, unajua kwa Rwanda. Hapa katikati Rwanda wameacha hicho Kifaransa chao, sio wamekiacha, wanazungumza Kifaransa chao, lakini wanasema sasa hivi Kiingereza nacho ni muhimu na Kiswahili sasa hivi wanafundisha Kiswahili. Sasa kama Mnyarwanda ana Kiswahili, Kiingereza, Kifaransa na Kinyarwanda chake, wewe unasema tupunguze tubaki na Kiswahili, tutarudi nyuma. Mimi nafikiri kwamba bado lugha ni muhimu, tuzipe mkazo, hata kama tutaiondoa kama lugha ya kufundisha, lakini kipate mkazo kisipotee. Na mimi sioni vibaya hata tukaanza kuweka, mbona hapo katikati tulianza kuleta Kifaransa hapa, alafu tumefika mahali tumefifia. Kuna shule hapa zilianza kufundisha Kifaransa, kina Tanzania na kwingineko walikuwa wanafundisha Kifaransa. Kwa nini kimefifia? Sio vibaya kujua lugha za wenzetu. Tujue Kiswahili chetu vizuri, lakini ukijua na lugha za wenzako ni faida kwako.
Sawa. Mimi naitwa Mwalimu Andrea Wanjara Ndagire, ni mkuu wa shule ya sekondari Kibweheri iliyopo kata ya Kibamba, manispaa ya Ubungo, katika jiji la Dar es Salaam, nchini Tanzania. Namshukuru sana Mungu kwamba wakati tunaanza, nimeanza kuwa mkuu wa shule tangu mwaka 2020, tulikuwa na sifa mbaya sana ya kinidhamu, ya kitaaluma na hata nyanja zote za kimahusiano. Lakini mpaka ninavyozungumza leo, miongoni mwa shule zinazoonekana bora katika manispaa ya Ubungo kwa malezi mazuri ya watoto, kinidhamu na hata taaluma inayopanda kwa haraka ni Kibweheri Sekondari. Tulikuwa na changamoto ya watoto wasioingia darasani, wanaojificha mapolini, ambao kimsingi maisha yao ya kitaaluma hawakuyajali. Lakini mpaka ninavyozungumza leo, tuna rekodi kidogo sana ya watoro ambao pia ni kwa sababu za lazima na watoto wao na wazazi wao wanaombea ruhusa. Kinachotufurahisha ni kwamba matokeo yanapanda sasa. Kuanzia mwaka 2020 kila mwaka tunafanya almost kudouble idadi ya watoto wanaokwenda A level. Mathalan mwaka jana tumefanya double ya mwaka juzi na hata mwaka huu tunakusudia kudouble. Na jitihada nzima pia zinafanyika kuondoa watoto kwenye daraja sifuri, na kimsingi mwaka huu hatutarajii kuwa na daraja sifuri kwa sababu ya maandalizi mazuri tuliyoyafanya kwa watoto wetu.
Tuangalie kwa swala zima la uhusiano kati baina ya wazazi pamoja na wanafunzi na walimu. Je, katika shule yako hii unalionaje?
Miongoni mwa mambo ambayo yametupa faida sana ni mpango wa serikali kupitia Wizara ya TAMISEMI uitwao Shule Salama. Shule yetu miongoni mwa shule zilizochaguliwa kutoka mkoa wa Dar es Salaam kuhudhuria mafunzo ya Shule Salama mkoani Morogoro. Katika mafunzo hayo tulifundishwa miradi mbalimbali. Miongoni mwa miradi hiyo ni mahusiano chanya baina ya shule na jamii inayozunguka na wazazi. Na niseme tu ukweli, ndugu mtangazaji, shule yetu imekuwa na mahusiano mazuri sana. Kwanza tuna vikao vya kila robo mwaka ambapo tunafanya tathmini na wazazi, na tumekuwa na vikao vya katikati vya madarasa ambavyo wazazi wanakuja kupata taarifa za watoto wao. Na miongoni mwa mambo ambayo yameleta matokeo chanya kitaaluma ni mahusiano mazuri. Zamani tulikuwa na changamoto, hata majirani hawakutusema vizuri kwa sababu ya tabia za watoto. Lakini leo majirani wanakuja wanapongeza. Na hata akiona mtoto anazurura barabarani anakuja haraka anasema, bwana, kwa jitihada mnazozionesha kuna mtoto wenu mmoja amesalia mahali fulani. Tunakwenda, tunarekebisha, tunaita mzazi na wazazi wanatupa ushirikiano mzuri sana. Naweza nikasema hii ni version mpya ya wazazi tulio nao sasa wanaotupa ushirikiano, na miaka michache ijayo huenda Kibweheri itakuwa inaing'arisha Tanzania katika matokeo ya mitihani kitaifa.
Sawa, palipo na mafanikio hapakosi changamoto. Huenda klipu hii ikafikia watu wa serikali wakuu wanaohusika na masuala ya kielimu. Changamoto iliyopo sasa kubwa ambayo inakukera hata wewe mwenyewe katika hii shule ni ipi?
Kwanza nipongeze serikali. Shule ziko nyingi, wanafunzi ni wengi, kama ni familia yako si rahisi kumudu yote. Lakini pamoja na mazuri ambayo serikali imefanya, changamoto tunazo miundombinu kwamba idadi ya watoto ni kubwa na tunajitahidi, tunapokea viti na meza mara kwa mara, lakini bado tuna changamoto ya mahali pa watoto kukaa. Changamoto nyingine ambayo tumekwisha kuwasiliana na serikali na wanafanya vizuri ni jengo la utawala. Tuna ahadi hiyo, ukiachilia viti na meza, jengo la utawala. Lakini pia tunahitaji kama kutakuwa na wadau watusaidie maktaba, mahali ambako watoto wanajisomea. Mambo hayo matatu, jengo la utawala, viti na meza na maktaba, ni mahitaji yetu kwa sasa. Lakini mengine serikali inafanya vizuri na tunashukuru sana Mheshimiwa mbunge amekuwa nasi kwa karibu sana, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, afisa elimu wetu, ni watu ambao kwa kweli wamekuwa ni kampani yetu mno na tunajivunia uwepo wao kwa sababu sehemu kubwa ya mambo wamekuwa wakitusaidia, na yakitekelezwa hayo basi tutaendelea kufanya vizuri na tunasema mama anaupiga mwingi.
Sawa, kwa kumalizia, wito wako sasa kwa serikali hasa na wazazi kwa ujumla.
Wito wangu kwa serikali kwanza ni kuendelea kuhakikisha ya kwamba mahitaji haya, viti na meza, majengo ya utawala pamoja na maktaba zinawekwa, ili sasa mwalimu awe na jambo moja tu, kumwezesha mtoto kutumia hayo rasilimali zilizopo kumfikisha mahali fulani panapotarajiwa. Kwa hiyo ninatoa wito kwa serikali kuendelea kupambana kwa kadri walivyofanya. Tunakumbuka mama amejenga madarasa kwa kiwango kikubwa sana, hakimithiriki. Mama amejenga shule mpya kwa kiwango kikubwa. Atakayesema hajaona basi ana shida ya macho. Kwa hiyo tunatoa wito tu kwamba kwa miundombinu michache hii ambayo haitoshelezi, tunaomba serikali iendelee kuyakamilisha hayo. Na kwa jamii inayozunguka, ni rahisi sana kudhani mtoto wa jirani sio wako, lakini madhara ya mtoto asiyelelewa vizuri yanaweza kuleta changamoto na madhara makubwa kwa jamii na hata kwa huyu aliyetelekeza malezi. Niombe jamii inayotuzunguka tujali sana malezi ya watoto, kwa maana tunatengeneza taifa la sasa na la baadaye. Madaktari wanatoka hapa leo, mainjinia watakaojenga magorofa yetu, watu wakubwa mashuhuri wa kimataifa tunawalea hapa. Tusiposhirikiana sasa, tutakuja kulia baadaye kwamba tungejua tungefanya zaidi ya hapa. Natoa wito kwa serikali na kwa wazazi tushirikiane katika malezi ya watoto wetu. Asante sana.
Kwa hiyo naitwa Samuel Kenan Chacha, mwanafunzi wa Kibweli Secondary School. Mimi nimeanza shule ya Kibweli Secondary mwaka 2020 ambao kikweli, yani ukweli usiofichika kwa kweli kwamba shule yetu imekuta katika hali mbaya sana. Kwani hata sisi wenyewe tulikuwa form 1 tulikuwa tunaogopa sana mazingira hapa shuleni. Kwamba ni ukopo ukija kwenda chooni, unaambiwa utoe hela. Yaani wewe ni mwanafunzi, anakuta ni mwanafunzi. Anakuambia utoe hela ili uingie wapi? Uingie chooni. Yaani kwa maana kwamba yani usalama uko ni zero kwa kweli. Kwamba ni kwa ni wanafunzi tunaogopa hata kuwahi shule. Inabidi uchelewe ili mradi uhakikishe kwamba ufika watu wamefika, kama kwa jambo utakuta watu wakusaidie. Kwa hiyo uko katika hali mbaya sana. Lakini ni jambo la kumshukuru Mungu ambalo tangia tupate headmaster wetu Sandagile. Yaani niseme kwamba si ni Mungu amemshusha. Maana yake yani sio sisi tu, hata wazazi wenyewe. Umeona, unajua wanakosa kuna improve imetokea kwamba sasa hivi yani mtu uko huru. Yaani kwamba yani ile kwamba principle kwamba equal participation kwamba tunaipata sisi wanafunzi wenyewe. Kwamba kama alivyosema hapa kwamba tuna uhuru hata kusema jambo lolote. Kwamba yani yule headmaster umuone kwamba labda ni je headmaster kwa kuna kwamba anachukua fani kwamba ni namuogopa ukimuona. Lakini sio kwamba ni mpole lakini yani kwa sababu nikimwambia jambo langu atalifanyia kazi. Yaani ni mtu wa pekee ambaye huwezi kumuelezea kwa kweli. Yaani ni Mungu ambaye amemshusha. Lakini pia hata katika shule yetu hii tunamshukuru kama sisi hapa tukienda tunaomba maliza form 4 hapa. Yaani utamani hata kumaliza kwa kweli. Manake huduma unazopata hapa shuleni, yani walimu wenyewe wanavyotokea, wanavyotujali. Na mimi nihakikishie kwamba katika vyombo vya habari kwamba matokeo ya mwaka huu muangalie. Tena ikiwezekana mtafute sasa jina langu kwamba yani tunahakikisha performance itakuwa ni yani haija kutokea. Kwani 1 zitakuwa za kutosha, 2 za kutosha, 3 tuseme 4, lakini 0 yani hatuna mpango wa kweli. Kwani
Kitu gani ambacho utakikumbuka sasa wewe baada ya kumaliza shule masomo yako hapa?
kitu ambacho nitaikumbuka hapa shuleni cha kwanza kabisa kama mimi head boy kwanza ni yani wamenifunza na yani wamenifanya kwamba hata malengo yangu ambayo nilikuwa nafikiria kuwa mtu wa kawaida, lakini nategemea kuwa rais Mungu akijalia.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa nini nasema hivi? Kwa maana yake walimu wameweza kunifunza, yani kuniweka kunishape kwamba ni unaweza kwamba kwenye mfano bado Kibweli hapa unafundishwa kwanza, achana mambo hata ya shule haya. Kuna mambo tunafundishwa ambayo sio hata ya shule, mfano kama ujasiriamali na nini tunafundishwa. Vitu ambavyo tunasema mimi nikienda mtaani, yani siwezi nikakaa. Yani wale wanafunzi wengi form 4 ukiwafuata kwa uliza sasa hivi, wanakuambia kwamba mimi yani unajua kuna wanafunzi akimaliza anakwambia mimi nikiingia mtaani nakaa tu nyumbani, lakini wanafunzi wote form 4 sasa hivi nawakushia ukimuuliza atakwambia kwamba mimi nikitoka hapa nitakuwa nafanya 1 2 3. Yaani kwamba tumejifunza kwamba tuna elimu ya kutosha. Ukiacha elimu hata ya shule, hata elimu ya mtaani pia tumeipata hapa shuleni Kibweli. That's why hata ukiangalia mazingira utaona kwamba pale tumelima mboga mboga, kuna migomba. Yaani kwamba shule ya Kibweli ni shule ya kipekee na Mungu nafikiri atasaidia na itasimama vizuri kwa kweli.
Rais wa awamu ya sita Daktari Samia Suluhu ametoa fedha nyingi sana katika sekta ya elimu. Wewe sasa kama mwanafunzi umenufaika vipi labda kwa upande labda wa zile fedha zilizotolewa na Dr. Samia? Kwa upande wako wewe unaona kuna manufaa uliyapata sehemu gani?
Yeah, cha kwanza kabisa nishukuru sana Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Kwa nini niseme hivyo? Kwa upande wangu hapa kushoto tunaona kuna majengo ambayo yamejengwa. Kusema tu ukweli, zamani majengo yale ambayo tulianza form 1 yalikuwa na mashimo mashimo. Yaani mtu umesoma kidogo hivi umekaa kidogo umeanguka. Lakini pia hata madawati yalikuwa ni mabovu.
Vitu yani vitu havitengenezeki kwa sababu kuuliza mwalimu akamwambia hivi sio, yani sio shida yangu, ni Mama Samia ndio inabidi atoe, ni rais inabidi afanye atoe hela. Umeona? Lakini mimi mpaka sasa tuko form 4, madarasa ambayo tunasomea viti yani vya kutosha. Mwanafunzi anasema ni ukifeli sasa hivi, hapa Kibweheri mwanafunzi Kibweheri ukifeli, yani kujitakia mwenyewe. Kwa maana yake upande wa serikali iko vizuri, upande wa shule iko vizuri. Yani ni Mungu atusaidie, na mimi naamini yani tutaperform vizuri. Kwa Mama Samia tunampongeza sana, lakini pia kwa niaba ya wanafunzi wangu wote, labda nichukue nafasi hii kwa sababu naamini hii ni chombo kikubwa kinamfikia na mimi atanisikia kwamba tunashukuru sana hata kwa majengo ambayo tumejengea, lakini pia hata kwa dawati na meza ambazo tumepata hapa shuleni. Kikweli Mama Samia ameupiga mwingi kweli.
Kwa majina anaitwa Sabrina Hassan, mwanafunzi wa form 4 ambaye ni head girl katika shule ya sekondari Kibweheri.
Shule yenu leo ni mahafali ya 11. Kitu gani cha tofauti wewe mpaka umefika kidato cha 4 umekiona tangu ulivyoanza kuanza elimu yako ya kidato cha kwanza katika shule hii?
Asante. Tofauti zipo nyingi sana katika hii shule kwa sababu toka hapa tumeanza 2020 ambapo tulikuwa form 1 kulikuwa na vitu vingi sana yani vya ajabu ambavyo yani kwa sasa havipo kabisa. Kwa mfano ulikuwa ukiwa form 1 yani wewe usitegemee kabisa kama utapata kiti cha kukalia darasani. Yani huwezi kupata. Ukienda madarasa mengine unaambiwa wewe form 1 njuka tu wewe, yani wewe upate kiti, si wenyewe tuteseka hivyo hivyo. Ukitoka ukifika vituoni unapolwa saa, unapolwa hela nauli. Tofauti yani vitu vingi sana vimetokea mpaka kwa sasa tunaishi kwa amani, yani tuna uhuru wa kuongea, tuna uhuru wa kufanya kitu chochote. Kwa tofauti ni nyingi sana zimetokea.
Tuje kwenye swala la utaaluma sasa, utofauti uliopo katika matokeo naamini uliyafuatilia matokeo yaliyopita, maana yake 2022, 2021, 2020 yenyewe. Tuambie nyie sasa ambao mnaenda kugraduate sasa hivi mmejiandaje na nini mnaweza mnakifanya cha tofauti zaidi mkawapita wale ambao waliwatangulia?
Kwa kweli yani hapo kwenye taaluma kwa kweli tumejipanga sana. Yani tumejipanga sana pamoja na kamati yetu ya mkuu wa shule pamoja na walimu wengine. Yani tunahakikisha kwamba kwa mwaka huu hakutakuwa na zero hata moja. Lakini pia kutakuwa na wani nyingi, 2 nyingi, 3 nyingi, lakini 4 chache.
Kwa nini 4 chache sasa?
Kwa sababu 4 sio faulu mzuri.
Ndio.
Kauli mbiu yetu hapa shule, hatutaki 0 wala 4.
Sawa. Neno moja sasa kwa mwalimu mkuu hapa ambaye leo mnafanya mahafali ya 11 mnamuaga rasmi pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa kweli mwalimu wangu mkuu pamoja na rais. Kwanza mwalimu wangu mkuu mtamkumbuka sana. Yaani hata kama nikija kufanikiwa huko sitaweza kumsahau kwa kweli. Yaani amerekebisha vitu vingi, amenifanya kuwa mtu wa tofauti kabisa yani toka mwanzo huko nilipotokea. Lakini pia Samia pia namshukuru sana maana anaupiga mwingi kwa kweli.
Sawa, asante. Kitu ambacho ulikuwa unakipenda?
Kitu ambacho nilikuwa nakipenda pasho toka nimeanza. Nilikuwa napenda sana kusoma na break time.